Ukiolewa mlinde mumeo, na anza kumlinda mumeo siku ya kwanza tu unaingia kwenye ndoa.
Nabii Kiboko ya Wachawi anayefanya huduma za maombezi Buza kwa Lulenge jijini Dar es Salaam na kujizolea umati mkubwa wa waumini pamoja na umaarufu nchi nzima, amezungumza na Global TV kuhusiana na huduma zake na kufafanua gharama kubwa za kufanyiwa maombi maalum ofisini kwa shilingi 500,000. Kufuatia yote hayo, wanahabari wetu Richard Bukos na Neema Adrian walifika kanisani kwa nabii huyo na kuzungumza naye mambo mbalimbali ikiwemo shutuma za baadhi ya watu wanaodai shuhuda za waumini wake nyingi ni za kupangwa. Nabii huyo alifungukia shutuma zote na kuwataka wote wenye mashaka na huduma zake kufika wenyewe kanisani hapo kujionea live na wasisikilize maneno ya kuambizana mitaani ambayo mengi yanaambatana watu wanaosikiliza vitu juu juu. Katika mahojiano hayo, Kiboko ya Wachawi alisifia miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kuimarika kwa miundombinu mbalimbali ikiwemo kukamilika kwa mradi wa reli wa Standard Gauge, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere na miradi mingine mingi. Na habari hii imeandaliwa na Richard Bukos na Neema Adrian.
Global Exclusive. Global Exclusive.
Karibu sana. Nitakapo.
Nashukuru kwa wewe ambaye unanitazama. Naitwa kwa majina yangu naitwa Dominic Dibwe Kashala. Kwa jina maarufu nafahamika kwa jina la Kiboko ya Wachawi au Nabii Kiboko ya Wachawi hapa Buza. Na unaposikia jina nabii linamaanisha huduma ambayo ninaitoa ni huduma ya kiroho, lakini ambayo imekaa kwenye karama hasa ya unabii, kwa maana ya kutabiri na vitu vingine vinavyozunguka huduma ya kinabii.
Okay. Tunaamini kwamba wewe una muda mrefu hapa nchini kwa huduma zako na mama unamfahamu, yani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Unaweza kuzungumziaje utawala wake wa miaka yake hii mitatu ambayo watu wengi wamekuwa wakiongea mambo mbalimbali?
Kwa utawala wa rais wa Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niseme kuwa na rais ambaye ni mama kwa mara ya kwanza kabisa kwa historia ya East Africa sio jambo jepesi. Amethubutu, ameweza, amejitoa mwanga na ameweza. Kwa ukiniambia nifanye tathmini ya utawala wake, hata kabla sijaingia kwenye mambo ya miundombinu na maeneo mbalimbali, ile tu mwanamke kuwa rais ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni mwanamke aliyewatoa wanawake wengi kimasomaso, ameonyesha ya kwamba mwanamke anaweza. So amefanya kitu kikubwa. So ukienda kwenye swala la miundombinu, kwa watu ambao wanaweza zumiki, wasawa wanapozungumzia swala la kiongozi wa nchi, kuna vitu kadhaa utaviongelea. Kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa, unapozungumza miundombinu unamaanisha uwekezaji ambao serikali imewekeza chini yake kwa vinavyoonekana. Mimi nakumbuka wakati Mheshimiwa Magufuli anaondoka, zilikuwepo baadhi ya barabara ambazo alizianza na zingine zilikuwa chache. Zilikuwa chache. Ukiangalia sasa hivi karibu Dar es Salaam yote nzima, kwa yale nayo yajua, mwendo kasi unajengwa karibu kila eneo. Karibu kila eneo. Miradi yote ambayo Mheshimiwa Magufuli aliacha, sisi wenyewe ni mashahidi. Anakimbizana na SGR, tumeona treni ikizinduliwa. Bwawa la Rufiji tumeona sisi wote, umeme sasa hivi unafanya kazi. Viko vingi. Kwa hiyo sijaona kama amepwaya, kiatu kimemtosha haswa na ameutendea urais haki kwa asilimia 100.
Aha, tukirudi upande wa kanisani, tunaona kanisa lako lina umati mkubwa sana wa watu, maana tumetoka ofisini kwetu Sinza Mori mpaka hapa Buza kwa Lulenge. Tumekutana na makanisa mengi sana katikati, lakini si watu wengi kama hapa kwako. Labda kuna siri gani hapa kwako?
Mimi ukiniuliza siri ya huduma yangu au mafanikio yangu binafsi, siri ni Yesu tu. Sina kikubwa zaidi ambacho ni siri, kwa sababu naweza sema hivi. Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu anapokuwa anatuita, anatuita kwa sababu anazozijua, kuna nyakati anazozijua yeye, alafu anatutengenezea mazingira kulingana anavyojua yeye. Mimi ukiniangalia miongoni mwa siri kubwa ambazo zimefanya umati wa watu umefika hapo ni kwa sababu Mungu amenipa ile neema ya kudeal moja kwa moja na wachawi. Mimi kwenye swala la wachawi nimesaidia wengi. Nimesaidia wengi. Na kikubwa sana ambacho hasa Afrika tunacho, nguvu za giza, uchawi umeharibu maisha ya watu wengi. Watu wengi wanaishi vitu ambavyo hawakustahili kuwa na, mazingira ambayo hawakustahili kuwa nao leo kwa sababu tu ya mkono wa mtu ambao uko nyuma. Hivi kuna vitu vingi sana vinaendelea, kila mtu anapitia mazingira, hasa ukiwa Afrika kila mtu anapitia mazingira haya, lakini shida inakuwa ni kwamba ni vitu ambavyo havionekani na nani anayeweza kukabiliana navyo. Mungu alivyoniita mimi alinipa ile neema, naweza kuona watu wanaoroga, lakini pia nina uwezo wa kuwangoa, kwa sababu Biblia inasema usimwache mchawi aishi. Kwa mimi nina ile neema ya kumuondoa mchawi moja kwa moja. Nafikiri ndio miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia watu. Sasa tunavyoondoa uchawi, tunapoondoa wachawi, magonjwa yale ya ajabu yanang'oka yenyewe. Vitu vingi sana vinafanyika, watu waliofungwa. Ukiona naambiaga mtu mmoja, ukiona mtu mmoja na kama hali anaita watu 40,000 wajinga, basi inabidi ujifikirie kati ya yeye na wale 40,000 nani mjinga. Ninyi mmekuwepo leo hapa kanisani, mmemwona Mneki, umemwona?
Yeah. Ndio.
Kwa sababu tunao watu ambao wanasema ama nabii wanapanga watu. Ninyi mmekuwepo wakati namtabiria yule Mneki, mna uhakika mimi naweza mpanga yule mzee kuja kumtabiria hapa kanisani? Ninyi wenyewe mna uhakika naweza kumpanga yule mzee? Umeshanielewa vitu kama hivyo? Sasa mimi sifanyii kazi yale ambayo watu wanaongea, mimi nafanyia kazi kile Mungu alichonipa kukifanya. Kwa hiyo huduma yangu imekuwa msaada. Ukiacha tu na kuwavuta watu, imekuwa msaada wa kupona wanapona. Nafikiri mlikuwepo leo, wa kupona wamepona. Mneki mwenyewe amekuja hapa, mgongo haufanyi kazi na kitu amekifunga kiunoni. Yule mtu ni kiongozi mkubwa sana hapa nchini. Kiongozi mkubwa. Sasa unavyoweza kuona anapona pale madhabahuni, basi inabidi uelewe vile alivyopona yeye ndivyo wanavyopona wengi. Ndio maana unaona watu wanakuja hapa kanisani.
Aha.
Ana samani kidogo.
Lakini
Kuna mdada mmoja hapo alikuja ukawa unamuelezea historia ya maisha yake. Tumeona hapo. Kuhusiana na kifo cha mama yake kimetokana na kujinyonga, ukawa umemwambia.
Ndio.
Sasa yule dada hakukwambia. Sasa wewe kama wewe ulijuaje kama yule dada anayo matatizo?
Okay, ni nalijibu sio kwa faida yako, nalijibu kwa faida ya mtazamaji. Kwa sababu wewe ninahisi unaelewa imekuwaje, lakini inawezekana kuna mtu hajaelewa imekuwaje. Nabii ni nani? Kwa sababu ziko huduma tano kwenye Biblia ambazo Yesu aliziacha duniani. Aliacha huduma ya kitume, ya uchungaji, ya walimu, ya uinjilisti na huduma ya unabii. Hizi huduma zote zinajipambanua kila mmojawapo
Rekodi nichukue betri.
kwa namna ambavyo ilivyo. Lakini huduma ya unabii hasa ni kitu gani? Nabii ni mtu ambaye Mungu amempa macho yenye uwezo wa kuona vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuona. Umeshanipata vizuri? Macho ya nabii ni kama mashine zile za ultrasound. Ukikaa na mtu ambaye ana tatizo kwenye tumbo, ukiangalia tumbo lake kwa macho ya kawaida, hakuna kitu unaweza kuona kwenye tumbo lake. Lakini kuna aina ya vifaa ukivitumia vinaweza kukuonyesha zaidi ya pale macho yako yanapoishia. Vitu kama microscope. Umeshanielewa? Unapoitumia inaweza kukuonyesha vitu ambavyo macho ya kawaida hayana uwezo wa kuviona. Kwa vile vitu ambavyo unaona hivi vifaa vingi ambavyo vina uwezo wa kutuonyesha mahali na vitu ambavyo hatuna uwezo wa kuviona, hii ni inspiration ambayo au ndugu zetu wazungu wamechukua kwenye huduma ya kinabii, ule uwezo wa kuona zaidi ya yale macho yanayoona. Kwa Mungu ametupa ule uwezo kwamba kwa sababu normally originally uwezo huo unatoka kwa Mungu. Everything that is extra must coming from God.
Kwa Mungu amenipa ule uwezo, ninaweza kuona popote, naweza kuona chochote na wakati wowote.
Aha, jina lako Kiboko ya Wachawi limekuwa likitisha sana kwa baadhi ya watu. Vipi eneo hili hapa kuna wachawi labda wameshawahi kuzurika labda hadharani?
Ukisema linatisha unamaanisha nini?
Unapozungumza kwamba kiboko ya wachawi, wachawi wenyewe wanatisha, wanaogopeka. Sasa wewe ndiyo kiboko yao. Yaani unaogopa
Wachawi hawafai kuishi. Unaelewa vizuri eh? Unajua mtu anayewachekea wachawi hajarogwa bado. Siku akirogwa. Unajua unaposema hajarogwa maana yake nini? Unaumwa, unaenda hospitalini, alafu anakuambia ugonjwa hatuuoni, ila unaumwa. Kama hajakukuta au utacheka nao. Lakini akikukuta utaelewa anachomaanisha. Ndio maana unasikia Biblia yenyewe. Mungu anamwambia Musa ya kwamba akiwepo mwanamke yote, imeandikwa mara mbili kwenye Biblia, kwenye Lawi na kwenye Kutoka, mwanamke yeyote mchawi kati yenu asiishi kabisa. Unajua kwa nini? Sio kwamba Mungu hana uwezo wa kumfanya mchawi aokoke. Mungu mwenyewe anaona mchawi hawezi kuokoka. Mungu anaona mchawi hawezi kuacha uchawi. Kwa dawa ya mchawi ni kumuua. So unavyokuwa unamuua, kipindi kile kwenye Agano la Kale, wakati ile sheria Mungu anampa Musa, walitoa namna ya kuwaua. Anapigwa kwa mawe, tolewe nje ya mji, anapigwa kwa mawe mpaka anakufa. Sasa wakati Yesu alivyokuja, hatuwapigi kwa mawe, tunabaki na vita vya rohoni kama anavyosema Waefeso. Tunapiga maombi kwa jinsi ya kiroho, mtu anakata roho kabisa. Na ukiniuliza mimi swala la wachawi kufa, nenda kauliza hapa mtaani. Ile eneo nalokaa ili uuliza walikuwepo wangapi na wako wapi. Nafikiri it is most of among fact ambazo zinaweza zikakusaidia. Ukiachana tu na wale ambao wanaendelea kwenye redio, yale yanayotokea kanisani, lakini Mungu pia alitusaidia. Buza hii, sijui kama wewe ni mwandishi na umeizunguka Dar es Salaam, utaelewa Buza inasifika sana kwa uchawi. Kwa kukuta kitu huduma kama hii imefanikiwa hapa Buza, usifikiri ni jambo jepesi. Tumefanikiwa hivi kwa sababu Mungu alituambia wako watu ambao hawataki Buza hii develop, hawataki Buza ipige hatua. Kwa Mungu alitupa ile assignment ya kudeal nao rohoni. Na tumefanikiwa na Buza imebaki imetulia. Kwa nafikiri kwenye hiyo area naweza kukujibu hiyo.
Nasema kwamba hakuna ambao wameshakuja kukujaribu hapa na kukutikisa tikisa kidogo.
Wanakujaga alafu wanakufa.
Samahani, badilisha kabisa geti.
Wanakujaga alafu wanakufa.
Katika huduma nyingi watu wanaposali baada ya nusu saa au masaa mawili huanza usingizi, lakini kwenye huduma yako hatukuona watu wakisinzia sinzia. Hivi inatokana na nini labda?
Umeniuliza swali zuri. Umeniuliza swali zuri sana. Na ni kitu ambacho inabidi pia watumishi wa Mungu tukifanyie kazi. Ukiona mshirika kanisani analala, inabidi ujihoji wewe mtumishi. Ni nini ambacho kimepelea kwako mpaka kumfanya alale? Kwa sababu mtu hatoki nyumbani kuja kulala kanisani. Alikuja akiwa na hali, akiwa na morali vizuri, amelalaje kanisani? Unajua the problem, mahali kuna nguvu za Mungu hapalaliki. Whenever God, mahali popote Mungu alipo, mtu hawezi lala. Mbinguni hawalalagi. Hakuna cha malaika anayelala, hakuna mtu mbinguni analala milele na milele. Sasa inawezekanaje hawalali mbinguni? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo. Sasa inawezekanaje kanisani watu wanalala? Ukiona kanisani waumini wanalala, Mungu hayupo. Na inakuwaga ni miongoni mwa saini mbaya sana. Washirika wakianza kulala kanisani, mchungaji hana nguvu za Mungu tena. Kwa kwangu hawalali kwa sababu I believe nguvu ipo, ndio inayowafanya hawawezi kulala.
Na kuna wengine wanasema kwamba bwana, kwa kiboko ya wachawi ni pazuri, lakini bei zake ni ghali mno, kuanzia bei za mafuta mpaka kumuona. Hilo likoje?
Lakini hivi wanaosema wanajua wanawaza nini? Wanafikiri mafuta yanavuja mbinguni au yananunuliwa? Unajua tuna hao waumini ambao hawajui kama mafuta unanunua, hawajui kama chupa zinanunuliwa.
Maana wanasema 500,000 bwana kumuona, ni nyingi mno.
Kwanza hizo gharama halazimishi mtu. Umeshanielewa? Alafu mimi sio miongoni mwa wahubiri wanafiki ambao atakwambia hakuna gharama. Mimi kwa gharama zipo. Kama gharama zipo, alafu halazimishi mtu. Umeshanipata sijui.
Kanisani kwangu hakuna kiingilio. Ibada zangu ziko nyinyi mmeingia kanisani. Mmetozwa hela? Hapana. Na ili inabidi niliweke clear kwa sababu kuna ofisi, kuna kanisa. Umeshanielewa? Likiwa ni swala la kanisani, huduma iko free, ina sadaka ambazo mtu hapangiwi. Mumeona nikiita sadaka pale madhabahuni. Umesikia nikilazimisha mtu aje aitoe? Mimi nitakwambia una 20,000, una 10,000, una leta. Wale walionayo wanaojisikia. Sio kila mtu ambaye anaye anaweza toa. Wako wale ambao wanayo wanajisikia kutoa watatoa. Wako ambao wanayo wanaona na kazi nyingine wanaacha. Ndio umeshanielewa. Kwa ibada zangu hazina charge. We do not charge services. Alafu mimi ni miongoni mwa pastor ambao ninawavalue watu wote. Mkiangalia pale kanisani hakuna cha mwenye cheo hiki anakaa hapa. Mimi ukifika wa kwanza unakaa mbele. Umeshanielewa? Umekuja na gari umechelewa, kaa kule nyuma. Umekuja hauna 200. Mimi ibadani kwangu nahakikishaga na wale ambao wamekuja hata senti 10 hawana, nikimaliza ibada I have to pray for them. Kwa sababu kwenye maisha kuko hivi, kuna aliye na hela leo na ambaye hatakuwa nazo kesho, na kuna yule ambaye hana leo na atakuwa nazo kesho. So kwenye maisha ukitaka utengeneze balance nzuri ni kuwa na uwezo wa kuishi na walionazo leo kana kwamba hawatakuwa nazo kesho, na kuishi na wale ambao hawana leo kana kwamba watakuwa nazo kesho, ili kutengeneza balance ya namna unavyoweza kuwahudumia watu wote kwa wakati mmoja. Nimetabiri pale madhabahuni, nimeombea watu wamepona, mmenisikia nikiwachaji fedha? I did it for free. So kwenye swala sasa la ofisini, mimi Mungu amenijalia kuwa na watu wengi hapa Tanzania kanisani kuliko mchungaji yeyote. Hakuna mtumishi yeyote amewahi kufika rekodi ya idadi ya watu wanaoingia hapa kanisani. Jumapili tunapata watu 40,000 kwenye ibada moja. Umeshanipata? Sasa ukisema nitaanza kuonana na mtu mmoja mmoja bila gharama, watu wale 40,000 waje wakae hapo mlangoni, utawahudumia? Nimeweka zile gharama kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kupunguza msongamano. Niliweka hivyo kupunguza msongamano. Nina experience, ni mwanzoni wakati naanza nilikuwa nahudumia bure, tuanza kuhudumia watu 5,000, ilikuwa zinapaa kwa kadri idadi ya watu ilivyokuwa inatulemea, kilichokuwa kinatokea ni hiki. Unakuta watu wakiwa wengi, ukihudumia baadhi ya watu kachoka. Ukisema wengine kesho hawakubali. Wanaanza kukulaumu umewapotezea muda, wanakutreat, wanasema umewaona hawafai na kwa hiyo hawaamini tena kama umechoka au tumekuwa wengi muda umeisha. Kwa hiyo nikasema kupunguza la kwa sababu unajua watu waumini wakianza kulaumu, kinachoathirika ni huduma yao, sasa imani zao zinanyong'onyea. Imani zao wanaanza kujisikia kama wako mistreated. Kwa hiyo nikasema hapana. Kama ni huduma ya maombezi kwa watu wote, fikeni kanisani, it is free. Iwe ni wagonjwa, watu wenye matatizo, kama ni kwenye ibada ni free. Lakini kama unahitaji ni spend time ofisini, kuna gharama. Ile gharama nimeiweka tupunguze msongamano, that's number one. Number two, nimeiweka ile gharama ili at least tupate uwezeshaji kwa ajili ya uendeshaji wa huduma yenyewe. Watu huongea lakini hawaamini au hawataki kujua the cost. Mtu anaweza kuona watu 40,000 wanakuja hapa, lakini si wafuataki majumbani. Ninyi wenyewe ni watu wa media. Kama let's say kwa sababu ninyi mmekuja kwa sababu mmepay interest, mimi nikija kwenu siwezi kuja bure, lazima nilipie. Ziko redio, watu wanapona kule maredioni, lakini zile redio we have to pay money, kwa sababu redio huwezi kuendesha bure, kwa sababu na wao wenyewe sijui wana TCRA lazima walipe, ziko kodi za serikali, wana wafanyakazi, kuna mitambo, kwa ziko gharama nyingi sana kanisani. Vyombo unavyoviona hapo lazima uvilipie. Kwa kila kitu, angalia idadi ya vitu. Hata mwenyewe tumenunua viti mpaka tumechoka. Inabidi kila Jumapili ukodi viti. Unaweza kukodi viti karibu Temeke nzima vinaisha. You have to pay that. So tuliweka ile gharama kwa ajili ya mambo mawili, tupate facilitation kwa ajili ya fee za uendeshaji wa huduma, na tuliziweka pia kupunguza msongamano. Nafikiri naweza nikawa nimelijibu vizuri. So isimzuie mtu anayetaka kuja kupata huduma kuto kufika. Afike kulingana na gharama alionayo.
Sawa.
Wengine wanaotaka kuja ofisini wana kidogo, wewe njoo tu utatengenezewa mazingira, utapata huduma.
Na kuna wengi sana huko wanaposikia labda shuhuda mbalimbali kwenye radio na vyombo mbalimbali, wamekuwa wakisema hayo bwana, pengine si ya kweli. Hebu jaribu kuongea neno moja la kuweza kuwaeleza nini kinaendelea, ni ukweli kabisa mtupu ule?
Umenihoji swali zuri. Kitu cha kwanza, siwezi shindana na mtu kubishana na mtu ambaye hajafika kanisani. That's number one. Unajua hata wewe wakati mnakuja pengine kichwani mlikuwa na idea nyingine, perception nyingine. Lakini mlivomaliza nafikiri ile perception imebadilika. Umeshanielewa? Kumbishia mtu ambaye haumjui, nafikiri sio busara. Ukitaka kubishana na mtu na kushindana naye, tafuta muda wa kumjua kwanza. Ukimfahamu mtu ndo uanze kujua hapana, vile ninavyomfahamu mimi hii sio kweli. Vile ninavyomfahamu mimi ni sasa wewe unanibishia unijui. Unaniambia ninapanga watu. Nina run media kila siku.
Okay.
Umeshanielewa? Nina run media kila siku. Na zile shuhuda hazijirudii. Ni za kila siku. Okay, niambieni, mimi naweza panga watu. Unajua ukipanga mtu kwa mahesabu ya kawaida lazima umlipe. Sasa hakuna mtu anaweza kumpanga usimlipe. Nimeombea watu wapokee hela kwenye simu. Umeona watu wamepita pale mbele wangapi? Karibu 100 na kitu. Wale watu 100 na kitu kwa hizi sadaka za 10,000 na 5,000 utawalipa nini? Sasa hiyo ndio hiyo. Jumapili nikiitishaga watu wa shuhuda wanapita mbele 2,000. Na ni kila Jumapili na ni sura mpya. Wewe utapanga watu 2,000 kila wiki. Watu 2,000 unawatoa wapi? Na unawalipa nini? Kwa hiyo mimi ni iseme hakuna mtu yeyote anayekuja kwa lengo la kusali kanisani ambaye anaweza kunichukulia tofauti. Ni comment tofauti na kunichukulia tofauti. Mazingira ni mawili. Moja, ametumwa, hilo la kwanza. Lakini pili, sijui niseme nini. Pili ni wale watu wenye mlengo wa kubisha kila kitu. Hata kama ameona ukweli wa, anaweza kuona mtu amefufuka hapa, yaani anasema sio kweli, yule alikuwa hajafa. Umeshanielewa? Mtu amefufuka hapa anasema huyu jamaa alikuwa hajafa, alikuwa amezimia. So hao watu kwenye jamii tunao wengi. Sio lazima kila mtu aamini, hata Yesu mwenyewe hakuaminiwa. Mungu mwenyewe anapingwa na kila mtu leo. Watu wanamkataa Mungu, ukienda mahali watu wanafanya angalia hii nyumba za ibada kule Ulaya zinavyofanywa mabaa na hawaogopi kama hili ni eneo takatifu. Kama Mungu mwenyewe ana mapinzani, basi mimi ni nani? So mimi sio mtu wa kujibizana na watu. Ninachoweza kusema ubishi mzuri na kupinga kuzuri ni ufike ujionee. Kile utakachokiona ndio kitolee, ukitolee comment ambayo ni nzuri. Nafikiri nitakuwa nimeshajibu swali lako vizuri.
Asante sana. Labda kama ulikuwa na lolote ambalo hatujawahi kukuuliza na wewe unataka kulizungumza.
Labda kwa kuongezea, kanisani kwetu hapa wanakaribishwa watu wa aina gani? Yaani madhehebu tofauti, dini tofauti au hivyo? Nataka kujua.
Kabla sijarudi kwako nianze na huyu. Nina wito moja. Wakristo tuache uchawi. Kuna uchawi fulani huko kwa Wakristo lakini hawajaujua. Kwa sababu mimi nimekuwa mtu ambaye ninapendwa sana na Waislamu kwa asilimia 80 kuliko Wakristo wenyewe. Hilo kanisa limejaa Waislamu tu. Umeona? Ninacho alafu sio tu wao kunipenda, ninawapenda kwa sababu ya mambo mawili. Moja, Waislamu wote karibu dunia nzima wana system moja ambayo inaonyesha hao watu wako serious. Huwezi kuta Waislamu wao kwa wao. Unajua wanaotuandika vibaya hata sasa hivi ikipanda hii content juu, wachungaji ndio watakuwa wa kwanza kucomment huyo muhuni huyo. Zimeshanielewa, wachungaji sio Waislamu. Wachungaji ndio watakuwa wa kwanza. Mwingine atauliza hii cheni nimevaa, utafikiri ni ya mkopo wakati nimenunua kwa hela yangu mimi mwenyewe. Kwa wachungaji, watumishi wa Mungu na hao Wakristo hawa ndio watu wa kwanza sana kuponda huduma ambazo tuko nazo. Ndio watu wa kwanza kutupiga vita. Huwezi sikia Waislamu wanafanya hivyo vitu. Kule kwao kwanza wasemani vibaya, na wakija huku kwetu hawatusemi vibaya. Umeshanipata mzee? Kwa ninachojaribu kumaanisha nini? Kwa kadiri Wakristo tunavyojiyeyusha wenyewe, ndivyo thamani ya Ukristo wenyewe inavyoisha. Ni vigumu sana. Mimi sijawahi sikia kuna mahali msikiti umegeuzwa umekuwa baa. Makanisa ya Ulaya yote yamekuwa baa. Na bado hawatilii manane. Bado hawaoni kama ni kitu ambacho kiko hatari kwa Ukristo wenyewe. Kazi yao tu ni akiona huyo kiboko amenyanyuka hapa, anaanza kutafuta tu madhaifu madogo madogo. Ni kwamba hawa ndugu zetu wa dini zingine hawanaga madhaifu. Mbona hawayaongei? Mbona hawayaongei?
Wakristo wanataka kutufanya sisi watumishi malaika, hatuwezi kosea, hatuwezi kuwa na udhaifu, na ukipatikana unakaa udhaifu kokote. Mama, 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 mama. Wakristo wanaongea ovyo. Wakristo ni wajuaji, na hakuna watu wanaongoza kwa umasikini na shida kama hii jamii ya Wakristo. Ni masikini, wamepauka. Utafikiri walikufa jana alafu wakafufuka leo. Kwa nini? Ujuaji mwingi, chuki chuki ambao Wakristo wana chuki. Kwa hiyo mimi nina wito mmoja kwa Wakristo. Tusiupige Ukristo vita sisi wenyewe. Tusiubomoe mwili wa Kristo sisi wenyewe. Mimi siwezi kuwa wewe. Naweza sema hivi. Wakati wazee wetu kama kina mtumishi Mtume Mwamposa, wakati wakiwa na majina wana watu wengi, je, makanisa Dar es Salaam hayakuwa na watu? Yalikuwa na watu. Manake nini? Yeye anao watu Mungu alikusudia watenda kwake, na wako wengine Mungu aliwaandaa kwake hawataenda, watabaki ni wa watu wengine. Sasa wewe kwanza kunipiga vita leo kwa sababu nina watu wengi. Watu wengi wako wapi? Watu 40,000 kati ya watu sijui milioni 8 wako Dar es Salaam, umechanganyikiwa. Kwa hiyo kuchukia watu 40,000 kukaa hapa kanisani wakati wako bado wengine milioni 7 ambao unaweza pambana nao wewe ukajaza kwako, mimi nafikiri ni aina fulani mpya ya uchawi ambao uko kanisani. I think kwa concern yangu, we need to be happy. Ni lazima tufurahi pale Mungu anapotumia huduma zetu kama Wakristo, anapoinua wale wachache wachache. By the way, naweza kuongezea jambo lingine. Leo hii nisiwadanganyeni. Wakati mnatoka hapa wameingia wamama wanatoka UK. Yes, they are coming from UK. Kila siku nikikaa hapa kanisani naweza sema I am a pastor ambaye ninapokea wageni wengi kutoka Ulaya every day. Kwa mahesabu ya haraka sikosi wageni 30 wa Ulaya a week, ukiachana na mataifa ya Afrika. Nina swali la kuuliza. Hawa watu wanapokuja, si wanalipa visa, si wanalala hotelini, si wanalipa usafiri? Hivi unaelewa kwamba ninaingizia nchi mapato? Yes, unajua tulikuwa na kasumba moja ya watu wetu kutoka hapa. Unajua watu wakimfuata TB Joshua Nigeria wanaona jambo la maana. Wao kuja huku kwangu wanaona kila mtu anaongea, anafikiria. Ni aina fulani vitu ya ushirikina ambao uko kwenye mioyo na kwenye vichwa vya watu. So let's be proud kwa sababu mimi kuwepo Tanzania ni Tanzania inayoshinda. It is the country that win and that's the reality. Wanapotaka kuzungumza leo makanisa yenye watu wengi, utaiona Tanzania imewekwa kwenye orodha. Kwa sababu sasa hivi let me tell you the reality, wakianza kuinua nchi Afrika ambazo kiroho makanisa yake yana watu wengi, Tanzania hauwezi kuitoa kwenye tatu bora. Kwa sababu huduma yetu hapa inaingia watu wengi pengine kuliko huduma nyingi ambazo kwenye mataifa mengi. Kwa hiyo still we have a good record for our nation. Tumeweka record nzuri, lakini pia huduma sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa, kwa sababu ni sehemu ambapo inatatua matatizo ya watu, inakuwa kama pia kivutio cha utalii. Watu watakuja kuona huyu mtu wa namna hii anafanya nini, na wakati wanakuja wanapromote nchi yetu, wanapokuja wanachangia mapato kwenye nchi yetu, watafanya vitu vingi tu. Wengine watakuja kuinvest, wengine wataoa, wengine wataleta viwanda hivi na hivi. Kwa nini? Kupitia kile ambacho wamekiona, ambacho Mungu anakifanya. So briefly ninaomba niseme Wakristo tupunguze chuki ambazo hazina tija. Wakristo tupunguze kutafiti sana makosa ya ndugu zetu ambavyo havisaidii. Let's be unite. Tuje pamoja tuombeane. As me, mimi nafurahiki. Unajua sisi kabla tujawa kiboko ya wachawi tulikuwa nao watu kama wazee wetu Mwamposa, maua yake, mzee wa upako, maua yake. Wako wengi ambao wamefanya vitu vikubwa katika nchi hii, kina mzee Jodevi, wako wengi. So wanapopanda sisi inatupa moyo. Unajua leo hii wakimuona Msela, unaona mimi ni Nabii Msela, mtu nimekaa hivi, kuna vijana wangapi ambao wakiniona mahali walipo wanasema kumbe inawezekana nikipita kwa njia hii nikafika pale. Kwa hiyo ninakuwa pia still nime inspire Umeshanipata vizuri eh? Wale vijana ambao walikuwa wanaona haiwezekani, watu ambao walikuwa wanasema kuwa mtumishi na hofu ya Mungu haitasaidia, wale ambao waliona utumishi kama vile mzigo fulani wameubeba. So wakikutana na mtu amekaa hivi ana cheni yake vizuri, maisha nenda, hela ipo, umeshaona? Kwa inainua pia jamii fulani ya vijana kwamba kumbe na mimi nikaze, nimtumikie Mungu kwenye mazingira haya na haya kwa sababu inawezekana. So all in all, let's be proud for whatever God is doing for us and let's support the country and let's support the Christianism. Nafikiri sina mengi ya kuambia. Mungu awabariki. Kuja kanisani ni kama ambavyo nimelizungumza kwa akili fulani, lakini acha sasa nili face kanisani. Kwangu mimi kwanza, mimi sina kanisa, anaweza kuliweka hivi, mimi natoa huduma ya kiroho. Kwa sababu kanisa lina watu wake, ila huduma ndio ile ambayo kwa Kiingereza wanaita ministry. I am running a ministry, I'm not running a church. Siendeshi kanisa, ninaendesha huduma. Kwa sababu Yesu wakati anaondoka aliwagawia watu huduma. He gave some ministries in people. So kwa kuwa ni huduma, ni kama ilivyo hospitali. Hospitali haichagui Ukristo, haichagui Uislamu, haichagui una dini hauna dini. Kama vile ambavyo unapata huduma kwenye maeneo yanayotoa huduma kama polisi, sokoni, hospitalini. So huku kwetu una barakashia yako, vaa, njoo. Wewe ni malaya sana na unatembea kama matiti yote yako wazi, ache hivyo hivyo, njoo nayo. Sisi hatuna shida, tutakuombea. Ukijisikia comfortable na matiti yako endelea nayo, ukijisikia na kukera utayafunika. Huku una tattoo hata kama ziko kwenye pua, we njoo nazo tu, then feel comfortable. Umetoboa macho, we yaache hivyo hivyo, ning'iniza vipini hadi kwenye masikio, we kuja tu. Cha msingi tuombe, Mungu ndo anayeamua wewe ni sahihi au sio sahihi. So kila mtu anaruhusiwa, kasoro mchawi. Mchawi kanisani kwangu usikanyage, utakufa. Mimi siombei wachawi kanisani waache uchawi, mimi naua wachawi. Ukiwa na mtoto wako ni mchawi, unasema ngoja nimpeleke kwa kiboko ya wachawi akamtoe uchawi, utakuponza, maana nitakaua. Mimi kanisani kwangu haruhusiwi mchawi, nitakuua. Nafikiri nimemaliza.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukwe pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.